Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Nafikiri kama miezi 4, kwa sababu nyimbo sio nyimbo 4, ana nyimbo nyingi sana. Tumechukua kama miezi 4 hivi ndo tukachagua nyimbo 4.
Siku nyingi tulianza kuzitengeneza siku nyingi, kwa hiyo zipo studio, yani toka muda mrefu sana, yeah.
Kitambo, yani tumeanza muda mwingi sana, zipo studio.
Sababu umewahi kuimba?
Yeah, nimewahi kuimba.
Kaimba Chahamu.
Kabla ya kufanya kazi na Menina, ushawahi kufanya kazi na msanii yoyote Wasindao?
Yeah. Nimefanya na Alikiba, Ndombolo, nimefanya na Kayumba, wasanii wengi kwa kifupi.
Kama producer lakini.
Nafikiri kama producer. Yeah.
Na hao ambao
Ndombolo umeiproduce
Ndombolo nimeproduce. Yeah, nafikiri zipo, nilitengeneza kazi na Rayvanny, lakini kwa kipindi ambacho natengeneza naye hizo kazi sikuwa na yani nafahamika kama ndo producer ambaye nimetengeneza kazi hizo. Nafikiri hata EP ya Mac Voice kuna nyimbo baadhi nimetengeneza mule. Yeah.
Ila hatujaona saini yako kwenye nyimbo za Voice.
Sasa swala la saini ndo sijui niliongeleeje hapo, kwa sababu nilifanya naye hizo kazi, baadaye wakahitaji kwamba sisi katika lebo yetu tukifanya kazi katika sehemu nyingine lazima tuchukue project tuhamishe kwingine, kwa sababu kwa ajili ya producer wetu kuja kufanya nini, kufanya final. Mimi sikukataa kwa sababu ni kawaida inakuwaga hivyo, lakini sikuambiwa chochote mpaka nyimbo zinakuja kutoka, sikuwa nimeona sign. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu kama nimefanya mimi nimefanya. Ni mama mwenye nyumba na Siri. Yeah. Nilifanya nao kazi. Si, alikuja studio nikatengeneza naye kazi, alikuja na Rayvanny tukatengeneza kazi. Baada ya pale nikawapatia demo. Kwa tulikuwa tumeongea kitu chochote kabla kuhusu malipo na nini, lakini inajulikana nilishawatajia kiasi changu ambacho nafanyia kazi. Ikawa hamna shida, nikaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Basi na mimi nikasubiria kama hamna tatizo lolote tutamaliza kazi. Lakini walivyohitaji project pia sikuwa na wasiwasi nao, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nishawahi kufanyaga nao kazi mwanzo, sikuwa na pressure nao, lakini ndio imetokea hivyo ilivyotokea. Si ndio niliambiwa nisubiri, kwa hiyo naendelea kusubiri. Sikuwahi kwenda popote kwa sababu sikuwa naona ina maana, naona kipaji changu ni kikubwa sana. Utakapofika muda sahihi wa watu kukitambua, watakitambua tu.
Kwa hiyo tumekuwa kama soda.
Kwa sababu nimeona haina maana ya kusema eti nikahangaike na kitu ambacho ndo kimeshapita, kiwezi kurudi kwamba ndo kitarudishwa iwekwe, hapana. Kaona tuipite, linalopita tuliache lipite. Saini zipo mule. Yaani uhakika. Of course Menina ni ndo niko naye, ndo nafanya naye kazi siku zote, lakini akitokea mtu mwingine kama anahitaji kufanya kazi na mimi, itabidi kwanza aweke mzigo mezani ndo tufanye kazi. Siwezi kukataa kufanya kazi, lakini ni kutokana na situation ambayo ipo, siwezi kuamini tena mtu mpaka aweke chongo mezani.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwenye
Nyimbo niloanza mimi kuifanya ilikuwa ni Chombo. Chombo. Ya, nafikiri nilianza kuifanya hiyo studio. Baada ya hapo project ikatolewa, ikapelekwa huko inapopelekwa kama kawaida, na ilipotoka pia ikawa vile vile. Siwezi kufahamu kwa sababu kila mtu ana akili yake. Katika akili yao wenyewe wanapofikiria kutokuweka labda tagi, siwezi kujua ni kwa nini. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake, siwezi kujua amewaza kitu gani. Mimi nachojuaga tu kwamba kipaji changu ni kikubwa na sikuwa nahitaji tabu na mtu, sikuwa nahitaji vurugu, kwa sababu najua kama kipaji changu kipo kipo, sikuwa nahitaji vita. Ni mtu ambaye napenda amani kuliko kitu chochote.
EP inapatikana kwenye platform zote. Kwa hiyo unapotaka kusikiliza EP ya TheQueenIsBack from me, Alegria mwenyewe, Queen wa Bongo Flava, unaweza ukaingia YouTube, ukaingia Boomplay, Audiomack na kote. Alegria ndio jina langu la sanaa. Yeah, kwa hiyo ukitaka kusikiliza mziki mzuri, msearch Alegria. Kwa mashabiki zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania, nawapenda sana, naiona support yenu. Mungu awajalie heri na muendelee kunisupport kwa sababu mimi niko mzigoni kisawasawa kuwafurahisha mashabiki zangu wote wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo muendelee kusikiliza mziki mzuri, muendelee kunifollow katika platform zote. Kwenye Instagram natumia Menina Alegria, kwenye YouTube Alegria, kwenye platform zote nyimbo zangu unaweza kuzipata Boomplay, Audiomack, Deezer na kwingine kote. Kwa hiyo endeleeni kusikiliza mziki mzuri, endeleeni kustream. Nyimbo yangu ipo, itaendelea kuwepo na nitaendelea kuwashushia mizigo mingine. Kwa hiyo nawapenda sana. Asanteni sana. Kwa sababu Naamini uwezo wangu ni mkubwa zaidi mwanzoni kuanza mwenyewe, sitegemei mtu yoyote anipandishe. Huko mbeleni inshallah nitafanya, lakini nimeona EP yangu zaidi ni nyimbo tatu nitoe nikiwa peke yangu, sababu naamini nina uwezo mkubwa. Ndio maana nikaamua tu, hata hiyo nyimbo ambayo nimefanya na Sobi Made It ilitokea tu studio, ingiza ikaona imeingia ingia, ngaambia bwana wewe unaimba bwana, kaa humo, ndo akakaa. Ila na yenyewe pia ilikuwa nifanye peke yangu.
Tukimwacha huyu, hao wengine ambao umeambatana nao ni kina nani?
Hii ni timu yangu, ndio maana nikakwambia katika sanaa hii ni MS, yani MS sisi bwana tuko talented.
MS.
Hawa ni madensa wangu. Yeah. Madensa wangu wote hawa ni madensa wangu, lakini wako extra. Yani wananijali kiasi cha kwamba hawataki niende kwenye interview yoyote bila kunipa ulinzi, ushaelewa?
Queen anapiga.
Kwa hiyo wanapigana hawa karate, judo, yani wako vizuri.
Wewe dada manager?
Huyu yupo kwenye team, ni coordinator wangu kwenye team. Yes.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.